Yes.
Nanga, hongera kwanza.
Asante sana.
Na pia ni kupe hongera si tu za kuchukua tuzo, ni kupe hongera za kuwa mchekeshaji ambaye mara nyingi unafuatiliwa na watu wa kila aina rika, naweza kusema content zako zimekuwa ni bora.
Ndio. Ndio, kweli kweli. Kweli.
Nini siri ya wewe kufanya haya yote?
Siri ya kufanya vizuri ni kuwa na watu ambao wanaelewa nini unakifanya, wanaelewa wewe unafiti wapi, wanaelewa ubora wako uko wapi.
Ndio.
Mimi ni mtu ambaye nasaidiwa na watu. Sio kusema ninavyovifanya na vitoa mimi mwenyewe akilini mwangu, hapana. Nina watu ambao siku zote wanapambana Nanga kuwa bora. Nina timu ambayo dream yetu ni kufika mbali. Kwa hiyo ni watu ambao tunasaidiana sana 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 sana.
Na pia niliwahi kusikia moja ya interview zako ni kwamba unamkubali sana mkongwe, anaweza kumuita mkongwe kwa sababu ni muda sana yupo katika tasnia ya uchekeshaji, Joti.
Ndio.
Nini, kwa nini umemkubali Joti asiwe mwogo mchungu, asiwe nani, kiasi cha kwamba kusema kwamba huyu mtu mimi namwangalia kwa jicho la ukubwa na si jicho la kawaida?
Yes. Unajua kumkubali mtu au kuonyesha mapenzi na mtu ni hali ya mahaba kutoka moyoni, kuvutiwa na kile ambacho anakifanya, sio unanielewa? Ile ni kitu ambayo sisi wote tunasema, mimi binafsi namkubali sana na napenda anachokifanya kwa sababu ni mtu ambaye huwezi ukamtoa miongoni mwa watu waliokuwa bora. Kwa sababu mfano leo hii ukisema best actor of the year usimpe Joti, unatakiwa tuelekeze umpe nani? Si unanielewa?
Ndio.
Nani anaweza kucheza kama mwanamke? Muda huo huo nani anaweza kucheza kama mtoto? Muda huo huo nani anaweza kucheza kama babu? Muda huo huo nani anaweza kucheza kama Mpemba? Muda huo huo nani anaweza kucheza kama Msela? Sijui unanielewa? Karakta tano ndani ya mtu mmoja. Kwa lazima useme Joti ni best actor kwa sababu anaweza kugawanyika kwenye nafasi hizo tano, sio wote wanaweza kufanya. Sio unanielewa? Miongoni mwa vitu vilivyonivutia kimoja ni iko, na nikiwaambie tu toka namwangalia, toka tunalipa shilingi 100 100 mashuleni mpaka tunakuwa, bado anaendelea kuwa bora, bado anaendelea kufanya vizuri. Kwa sisi kama vijana wa sasa hivi lazima tumkubali. Wapo wengi wanafanya vizuri, sijui unanielewa, ila mimi yeye namkubali, sijui unanielewa? Yeah.
Na pia tunaona tasnia ya comedian inazidi kuwa kubwa zaidi na inazidi kutanuka kwa uwanda mpana. Kwa upande wako wewe unatamani labda siku moja jukwaa la comedian lisogee wapi zaidi ya hapa mnapoliona nyinyi?
Kwanza hapa lilipokuwa halikuwahi kuwa, sijui unanielewa. Lakini naamini kwa sababu watu wana mawazo mazuri, watu wameinuka, watu wanafanya, sijui unanielewa. Kuna watu wana vichwa vizuri, kuna watu ambao ni ma content creator kweli kweli. Kuna watu wameinuka sasa hivi wanaamua kufanya badala ya kuona hili jambo liko serious kweli kweli. Kwa hiyo naamini kuna siku tutakuwa zaidi ya hapa tulipo, kwa sababu hapa tulipokuwa hatujawahi kuwa, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi naamini tutaenda mbele na sio kurudi nyuma, kwa sababu watu wenye maono wako wengi sana.
Asante sana Mr. Nanga.
Asante sana.
Hongera pia kwa mara ya mwisho.
Asante sana.
Una miayusho yote ya kuzungumza?
Miausho ni kwamba hii hela haihusiani na madeni yoyote. Kama watu wananidai, naomba tuendeleane kudaiana vile vile tulivyopeana ahadi. Milioni 20 isiwaguse kwenye madeni, kwa sababu hii ni hela ambayo mama ametoa. Kwa hiyo nitakachokifanyia ni muhakikishie mama kwamba nimefanya 1, 2, 3. Hii haitalipa madeni.
Kwa nini usilipie deni?
Kiukweli haiwezi kalipa deni la mtu yoyote kwa sababu haiwahusu.
Labda kesho unamkia Zanzibar.
Kwenye kuangalia jinsi gani nitaitumia hii hela, wasinijaji.
Ubaki wewe kama wewe.
Hiyo wasinijaji. Hela inatumika vyovyote tu vile ambavyo unaona unaweza kutumia. Kama nitaamua ninywe bia yote,
Hata Shafii hapa.
kafanyaje?